Mishahara tuambie, ili tuondoke tukawahukumu watu ambao wanaostahili kulipa nini mishahara. Brother, Simba ndio klabu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati inalipa mshahara mkubwa kuliko timu nyingine yoyote. Simba ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati inawalipa wachezaji mshahara mkubwa kuliko timu nyingine yoyote. Simba ndio timu ya kwanza inaongoza kwa bonus ya Afrika Mashariki na Kati. Simba ndio timu inaongoza wachezaji wake kuishi vizuri. Why wanashindwa kujituma? Wako baadhi ya wachezaji wanajituma na kuna baadhi hawataki kujituma. Kwa nini? Guys, hii nembo ya Simba ukivaa hii, asili ya kwanza kuhakikisha unatoka jasho na damu ukipambania nini? Simba. Na ndio maana sisi tukivaa tunasafiri kwa ajili ya Simba. Guys, watu wamekufa brother kwa ajili ya Simba. Watu wameacha familia zao kwa ajili ya Simba. Watu wameingia umaskini kwa ajili ya Simba. Kwa nini wachezaji wa Simba mtaki kujitoa? Kuna baadhi wanajitoa, kuna baadhi hawataki, sio? Simba ni klabu kubwa brother. Hakuna mkubwa zaidi ya nini? Ya Simba.
Sasa
Tunawaomba wakitaka wacheze, wasipotaka bora tucheze na watu watano, lakini watu ambao wanaopambana jasho na damu kuipambania Simba.
Aka, sasa tumeona kwamba lawama nyingi umekuwa ukizipeleka kwa wachezaji. Je, kwa hiyo maanake unataka kumaanisha kwamba Robertinho alikuwa kama ni mbuzi wa kafara tu kwenye
Moja ni kiongozi wa technical bench ni Robertinho. Kwa hiyo kama wachezaji wanapata mshahara, wanapata kila kitu, cha kwanza naulizwa mwalimu, kwa nini mwalimu timu haipati nini? Matokeo. Sio? Kuna hatua ya kwanza, kuna hatua ya pili, kuna ya tatu. Ili upate hatua ya 100 lazima uanze moja. Hatua ya kwanza amemtoa Robertinho, is okay. Hamna shida. Lakini sio Robertinho tu.
Wewe unadhani ni mwingine yupi anastahili kutoka?
No, viongozi wa Simba ni watu wenye akili timamu, ni watu wenye mitazamo na wao wanajua mpira. Ukimwona kiongozi wa mpira naye anajua nini? Mpira. Maana yake wao wanajua, wanaona kabisa huyu anatoa jasho na damu kwa ajili ya Simba na huyu ajitoi kwa ajili ya Simba. Mchezaji asiyojitoa, piga panga. Kwa nini mnakubali kuwalea? Mwisho wa siku nyinyi viongozi ndio mnatukanwa. Mwisho wa siku nyinyi viongozi ndio mnadhalilishwa. Kwa nini mnakubali kukaa na watu hawa?
Je, wewe unadhani ugonjwa huu uko juu ya ngozi peke yake, si haufiki hadi ndani ya moyo?
Brother, ni kitu ambacho kuna vitu vinaonekana. Mchezo wa mpira ni mchezo wa hadharani, kila mmoja anafanyaje? Anaona kwa kutumia macho. Mtangazaji, japo unanioji kama kweli huu ni usiku na unaokubali usiku, Mungu aliumba mbingu na ardhi yupo na anakusikia. Wewe huoni kwamba kuna wachezaji wa Simba wengine wapambani? Wewe huoni? Huoni?
Naliona.
Mbona umeshika na kigumiza muoni?
Kama nani unadhani?
Nasema huoni kuna baadhi ya wachezaji hawajitumi?
Kama nani mchezaji, kama mchezaji gani?
Waswahili wanasema usiku ukizidi sana, babu yangu alinifundisha usitaje watu majina. Lakini wakati utafika na muda utafika tutazungumza. Tunawaambia wachezaji wa Simba tumechoka na haya mambo ambayo yanayotokea.
Kisugu, wakati ukizungumzia kuhusiana na wachezaji unalaumu sana. Kuna swala la posho ambalo wachezaji nao linazungumzwa hawajapata posho.
Waseme, waseme, na wakisema hawajalipwa mishahara, na wakisema hawapati posho, na wakisema hawalipi mshahara kwa wakati, wa kwanza nitakuwa mimi kuonyesha vidole viongozi waliokuwa madarakani. Kwa sababu siko Simba kwa ajili ya mtu, niko Simba kwa ajili ya furaha na amani ya moyo wangu. Braza, mimi juzi baada ya kufungwa goli 5 kuna tukio lingine lilitokea, sitalisahau kwenye maisha yangu, liliniumiza kuliko kuniumiza goli 5 zilizofungwa. Na mtoto wangu anaitwa Faris, ana miaka 4 na nusu braza. Cha kwanza anarudi ndani kabla sijakaa chini ananiambia baba, namwambia unasemaje mwanangu? Ananiambia mimi nahama timu. Unaenda timu gani mwanangu? Unaiacha timu za bora mimi niende Azam kuliko hii timu itakuja kuniua, bado mtoto mdogo. Braza, nilitoka na machozi, mtoto mwenye miaka 4 na nusu. Wanatumiza. Simba wamepita wachezaji wengi. Tena kuna watu wengine walijitoa kipindi ambacho Simba mshahara mtu anapewa shilingi 70,000, 80,000. Leo kuna watu wanapewa zaidi ya milioni 20 na something. Spirit ya upambanaji Simba imeshuka.
Kisugu, kuna taarifa kuhusiana na Enoki Nonga, alimtumia ujumbe Barbara Gonzalez ambaye alikuwa CEO wa Simba akimtaka arudi pengine, anao iliambatana pia na malalamiko hayo hayo ya posho. Vipi kuhusiana na hilo, hujalisikia?
No comment. Ni jambo ambalo sijalisikia, siwezi kulijadili, no comment.
Zipo baadhi ya taarifa ambazo zinasema baadhi ya wachezaji kwenye game iliyopita walifanya hujuma na wakasimamishwa na Simba Sports Club.
Sasa kabla ya gemu ya leo haijachezwa, wakaombwa wale ambao wanasemekana wamesimamishwa waje kucheza. Je, hii imepelekea kucheza chini ya kiwango kwa baadhi ya wachezaji waliohusika katika ishu hiyo?
Simba na vyombo vyake vya kutoa taarifa kwa mashabiki wa Simba. Hakuna chombo chochote cha Simba cha habari au kupitia msemaji wetu Ahmad Ally aliyesema kuna wachezaji wa Simba wamesimamishwa. Kwa hiyo taarifa za kuziona kwenye mitandao sitazijibia.
Lisemwalo lipo, kama halipo
inawezekana pia halitakuja.
Kisugu, kuelekea katika mchezo mwingine, Simba ina kibarua kizito sana kwenda kucheza na ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Pengine Simba hii ambayo umeiona sasa hivi, hiyo hatua ya robo itafika kweli? Wakati
mabadiliko yanahitajika ili kuhakikisha tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wakati huu tunapita ni kipindi kigumu, kipindi kinaumiza, kipindi ambacho kinaweza kukatisha tamaa, lakini kimsingi kama slogan ya Simba inasema Simba nguvu moja. Tukae tutafakari, tuangalie nini cha kufanya, tuende tukaitengeneze Simba ambayo kila mmoja ana matumaini Simba hii itakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini naamini kwa muda uliokuwepo ni mrefu, dhahiri shairi management ya Simba naamini toka mechi ya Simba na Yanga hawalali. Taarifa hiyo mimi ninayo. Usiku na mchana wakitafakari nini cha kufanya. Na siku zote Waswahili wanasema ukimwona kobe kainama anatunga nini? Anatunga sheria. Na naamini baadhi wachezaji wa Simba na waliopo Simba ni wachezaji wetu, ni vipenzi vyetu, tunavipenda, lakini tuambie wao tumejuana kwa sababu ya Simba. Urafiki umetengenezwa kwa sababu ya nini? Simba. Kama hawataki kuipambania Simba, hatutakuwa na urafiki nao. Kama hawataki kutoa jasho na damu kwa ajili ya Simba, hatutakuwa majirani zetu. Aluto continua. Mapambano
kukosekana kwa kocha mkuu kwa sasa hivi, na pengine ni muda mfupi sana kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Unaona vipi sasa Simba bila kuwa na kocha mkuu ambaye sasa hivi akija ataanza kuleta falsafa mpya mpaka wachezaji wazimaki waende nazo, utakuwa ni mrongo mrefu, inawezekana ASEC wanaweza kujipatia pointi 3 hapo hapo kwa kupasua Simba.
Simba na wachezaji ma professionals player hawahitaji vitu vingi vya kuwafundisha mpira kwa sasa. Wanahitaji kuangalia mbinu gani tunaweza tukaitumia Simba ambayo inakwenda kupata nini? Matokeo. Mwalimu wote atakayekuja anajua ni professional, atawaona wachezaji ambao waliokuwepo, atajua namna ambavyo ya kujipanga ili kuhakikisha Simba inapata nini? Inapata matokeo mazuri hususan ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini umesema Simba vipi kutokuwa na kocha mkuu? Tulikuwa na kocha mkuu tukala ngapi brother?
Tano.
Tano. Leo hatuna kocha mkuu?
Moja.
This is football.
Ni tofauti ya mwananchi na mtu kutoka kusini. Tofauti kabisa.
Unasema?
Kuna tofauti
kati ya Namungo na Young African.
Zote ni timu zina wachezaji kama jinsi ambavyo zilikuwa wachezaji wa Simba. Na zote naziheshimu kwa sababu timu yote inashiriki ligi katika NBC zote naziheshimu. Tofauti hakuna, wanaingia wanaume 11, Wanamungo na Simba wameingia wanaume 11. Na ndio maana kanuni ya mpira inasema haimwangalii mmoja, inaangalia watu wote. Simba na ukubwa wake ataingiza 11, huyo amesema nani? Mwananchi au? Ataingiza 11 na Namungo ataingiza 11. Kikubwa ninachozungumza namna ambavyo spirit ya upambanaji wa Simba imeshuka. Leo ukiangalia mpira baada ya kufungwa lile goli, 98% watu wa Simba walijua ile goli alirudi. Namna ambavyo wachezaji wetu walivyokuwa performance yake wanaonyesha kwenye pitch inakatisha tamaa, inasikitisha. Inafika mahala unajiuliza, hii ndio Simba ambayo iliyocheza na Al Ahly? Hiyo ndio Simba ambayo ni ya tisa kwa ubora kwenye bara la Afrika? Hatukufika pale kwa bahati mbaya, tulifika pale kwa wachezaji kwa ajili walikuwa wanajitoa, na ndio maana tulikuwa tunawapa support. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu hawataki kujitoa, itafika mahala tutawapa support. Kwani tusiwaambie ukweli hawa?
Lakini